Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na risala yetu Ma hiya salafia ya Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah ta'ala. Katika darasa iliyopita tulielezea au tulianza kuelezea adilla za uwajibu wa kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuifahamu dini. Tukaelezea dalili ya kwanza miongoni mwa adilla ambazo amezitaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Dalili ya pili, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watangazie watu kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, nalingania kwa ilmu na utambuzi, nalingania kwa maarifa, ana mimi, wa man ittaba'ani, na wale ambao wananifuata. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam yeye analingania kwa ilmu na basira na maarifa, na wale wanaomfuata Mtume alayhi salatu wasalam hiyo ndiyo njia yao, kwamba pia wao wanalingania kwa ilmu na basira. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin, kutakasika na makosa na aibu na dosari ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala mimi sikuwa miongoni mwa washirikina. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni abdan lillah, alikuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana abdan lillahi muti'an, alikuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wajhu listidlal, wajhi wa kuifanya hii aya kuwa ni dalili ya kuwafuata masalafu, kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu katika kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in, fa akhbara subhanahu anna man ittaba'a ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yad'u ila Allah, akatoa habari subhanallah, akatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mwenye kulingania kwa Allah. Wa man daa ila Allah ala basira, na mwenye kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utambuzi, wajaba ittiba'uhu, lazima afuate yule ambaye analingania kwa Allah kwa basira, kwa ilmu, kwa maarifa, ni lazima tumfuate. Ni kaulihi ta'ala fima hakahu anil jinn, kwa kauli Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyosimulia kuhusiana na majini, waradhiyahu, na akawa ameyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, enyi ambao, enyi watu wetu, enyi jamaa zetu, enyi kaumu wetu, itikieni, muitikieni mlinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala na muaminini.
Kwa maana ni lazima yule ambaye analingania kwa Allah na analingania kwa ilmu ni lazima tumfuate. Walianna man daa ila Allah ala basirati, na kwa sababu mwenye kulingania kwa Allah kupitia ilmu na utambuzi, faqad daa ila alhaqi aliman bihi, huyu anakuwa analingania katika haki hali ya kuwa anaijua, kwa sababu analingania kwa ilmu, analingania kwa basira. Kwa lazima akilingania katika haki, analingania katika haki hali ya kuwa anaijua. Waduau ila ahkami llahi, na kulingania katika ahkamu za Allah subhanahu wa ta'ala, duaun ila Allah, ni kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu duaun ila ta'atihi fima amara wa naha, kwa sababu ni kulingania katika utiifu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumtii Allah kwa yale aliyoamrisha na kuyakataza. Fasahabatu radiyallahu anhum kad ittaba'u ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu ittiba'uhum idha da'u ila Allah, ni lazima kuwafuata pale ambapo anakuwa analingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masahaba wao walimfuata dai Allah ambaye ni Mtume, wakachukua ilmu kwake na ahkamu zote wakachukua kwake Mtume alayhi salatu wasalam, na wao wakawa na ilmu, bali wakasifika kwamba wao wana ilmu, na Mtume akawasifia kwa sifa mbalimbali kwamba pia wao masahaba wana ilmu. Kwa hiyo ni lazima kwa sisi ambao tumekuja baada yao kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad katika huu Uislamu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa radiyallahu ani sahabati ajma'in. Qaulu Allah ta'ala, dalili ya tatu, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman ya'tasim billah, waman ya'tasim billah, na mwenye kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, akashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi mtu huyo atakuwa ameongozwa katika njia iliyonyoka. Wa wajhu al-istidlal, na wajhu wa kustadili na aya hii, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa wajhu al-istidlal bil aya annahu ta'ala akhbara 'anil mu'tasimina bih, kwamba Allah ametoa habari kuhusiana na wale ambao wameungana naye, wameshikamana naye, bi annahum qad hudu ila alhaq, kwamba wao wameongozwa katika haki. Allah ametoa habari kwamba wale ambao wameshikamana naye wakashikamana na dini yake wameongozwa katika haki. Fanaqul, kwa hivyo tunasema as-sahabatu ridwanullahi alaihim, masahaba Allah waridhie, mu'tasimuna billah, wao wameungana, wamekuwa pamoja, wameshikamana na Allah. Fahum muhtaduna, wao wameongozwa na wameongoka. Fattiba'uhum wajib, kuwafuata masahaba kwa sababu wao wameongoka na wameshikamana na Allah, kuwafuata inakuwa ni wajibu. Qaulullahi tabaraka wa taala, dalili ya nne, kauli ya Allah aliposema, waman yushaqiq rasul, na mwenye kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini, akamwasi mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa shahidi wa haki na ashabainikiwa, lakini si hivyo tu, akafata njia isiyokuwa ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea. Anuslihi jahannam, na tamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na moto wa jahannam ni mafikio mabaya. Wajhu listidlal, na wajhu wa kustadili na aya hii, Anasema al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala fi Dhammi Ta'wil, katika kitabu chake Dhammu Ta'wil, faman ahabba al-kauna ma'a as-salafi, yoyote yule ambaye anataka awe pamoja na wewe waliotangulia masahabu wa Mtume. Yani kama wewe unataka uungane uwe pamoja sehemu moja nzuri tukufu na masahabu wa Mtume fil akhirah, huko akhirah, wa ayakuna maw'udan biha, na yule mwenye kutaka ahaidiwe bima wu'idu, yale waliohaidiwa masahaba. Yani unataka zile thawabu na ule ujira mkubwa ambao walihaidiwa masahaba kwamba watapewa minal jannati, katika pepo, waridwan, na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka upate yale ambao wamepata masahaba, unataka uhaidiwe yale ambao wamehaidiwa masahaba katika janna, katika kuridhiwa na Allah. Kama unataka uwe hivyo, kama mtu anataka awe hivyo, falyattabi'uhum biihsan, bas awafuate masahaba kwa wema. Kama unataka pepo waliohaidiwa masahaba, kama unataka uridhiwe kama walivyoridhiwa na masahaba, basi wafuate masahaba kwa wema. Waman ittaba'a ghaira sabilihim, mwenye kufuata kinyume cha njia yao masahaba, dakhala fi umumi qawlihi ta'ala, ataingia katika lafdhi na uenevu wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kuenea kwa kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayattabi ghaira sabili almu'minin, atakuwa ameingia hiyo. Fa dhakara ayat an-nisa'i hadhi. Kwa yule ambaye anataka awe kama masahaba, apate pepo kama walivyo apate pepo kama walivyoahidiwa masahaba kwamba wataipata, aridhiwe na Allah kama walivyoridhiwa masahaba, na kwamba wao wataingia peponi na kwamba wao wataridhiwa. Unataka uridhiwe na unataka pepo, basi fuata njia ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hakuishia hapo al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, wa aqada rahimahullah ta'ala fi dhammi ta'wil, na akawa akameweka fasl katika kitabu chake Dhammu Ta'wil, akaweka baban, akaweka mlango. Faqala, akasema albabu thani, mlango wa pili, fi bayani wujubi ittiba'ihim. Mlango huu unabainisha uwajibu wa kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhath ala luzumi madhhabihim, na kuhimiza kufuata madhhabi yao, wasuluki sabilihim, na kupita katika njia yao, wa bayani dhalika min alkitabi was sunnah, na kubainisha hilo katika kitabu na sunna, wa aqwali al-a'imma, na maneno ya maulama na aima waliopita, kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kuifuata dini yake kupitia wasahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma dallala ala albabi biqawlihi, kisha akauwekea mlango kwa kauli yake, ama alkitabu, ama Qur'an, ama kitabu, yani akataja ushahidi katika Qur'an. Fadhakara hadhihi alaya min surati Nisa, akataja aya hii ambayo tushaisoma katika surati Nisa. Thumma qala fatawaada ala ittibai ghairi sabilihim bi'adhabi jahannam, na Allah akawaandalia na kuwatisha wale ambao watafata njia isiyokuwa sio njia ya masahaba kwamba wataingia moto wa jahannam. Yani wewe ukiufuata Uislamu kupitia njia ambayo sio ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe utaingia katika moto wa jahannam. Wawada muttabi'ahum biridwan, na akawaahidi wale ambao watafata masahaba katika dini yao kwamba wataridhiwa biljanna waljanna, watapata ridhaa ya Allah na watapata pepo. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kubainisha kwamba masahaba watapata pepo na wale waliowafuata masahaba kwa wema nao pia watapata pepo. Ukiamini imani ikawa sambamba imani yako na imani ya masahaba, utaingia peponi. Ikiwa mwenendo wako na manhaji yako katika Uislamu ni sambamba na mwenendo na manhaji ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe la shaka utaingia peponi, utaingia peponi ayuha al-akhi muslim. Na hata kama itatokea labda kuna mapungufu uliyopata ambayo yalikusababisha ukaingia motoni, hata ukiingia motoni hutokaa, ipo siku utatoka Lakini ni hariyun insha Allah tabaraka wa taala an takuna mithlahum, kwa sababu miongoni mwa ahadi walizoahidiwa masahaba na Allah kwamba hatuwafedhesha, na fedhea kubwa ni mtu kumuingiza motoni. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah, siku ya kiyama ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatomfedhesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale walioamini pamoja naye. Ni akina nani ambao walioamini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni akina nani ambao walikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika imani? Ni akina nani ambao walienda pamoja na Mtume katika jihad na wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La shaka kwamba ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah ameahidi kwamba hatuwafedhesha yaum al-qiyama, na wewe ukiwa mfano wao hutofedheshwa yaum al-qiyama. Ikiwa Uislamu wako ni kama Uislamu wa masahaba, manhaji yako ni kama manhaji ya masahaba, itikadi yako kama itikadi ya masahaba, mwenendo wako na tabia zako kama tabia za masahaba, hutokuja kufedheshwa yaum al-qiyama, hutoingia motoni yaum al-qiyama, kwa sababu masahaba wao hawatoingia motoni, wao wataingia peponi, masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakuridhia na atakupa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasabiquna alawwalun, na wale wa mwanzo, wale waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, katika masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliofuata masahaba kwa wema, watapata nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wao, lakini pia waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah. Lakini jambo jingine ambalo wamelipata, waadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah amewaandalia pepo ambayo pepo inapita chini yake mito. Allah akawaandalia pepo hao masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema, khalidina fiha abada, wataishi humu milele. Dhalika alfawzu alazim, huku ni kufaulu kukubwa. Madha tantadhiru ayuha al-akhi almuslim an takuna muttabi'a lisahaba, unasubiri nini wewe? Wewe ni nani usiwafuate masahaba ukaikosa hii pepo na hii aridwan? Wewe ni nani? Kun mithlahum, kuwa mfano wao, kuwa mfano wa masahaba katika itikadi, katika manhaj, katika tabia, katika akhlaq, katika dini, kuwa mfano wa masahaba. Kun mithlahum, fa in lam takun mithlahum tashabbah bihim, kama umeshindwa kuwa kama wao, basi jifananize nao katika itikadi, katika manhaj, katika tabia, katika mwenendo, kuwa kama wao. Fa inna tashabbuha bil kirami falahun, hakika kujifananiza na watu wema ni kufaulu. Kwa na watu waliofaulu na watu ambao ni wema kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawa'ada almuttabi'in lahum, Allah akahaidi wale wenye kuwafuata masahaba katika itikadi, katika manhaj, katika mwenendo, katika dini ya Uislamu. Allah akahaidi kwamba wao ni nani wenye kuwafuata biihsani, kwa wema, bima wa'adahum bihi, akahaidi kwamba na wao watapata yale aliyowaahidi wao, min ridwanin wa jannati, katika radhi na pepo yake, walfawz alazim, na kufaulu kubwa. Kwamba wewe manhaji yako ikiwa ni manhaji ya masahaba, basi wewe utafaulu sana. Utafaulu sana. Allah anakuepusha mpaka na moto. Sheikh, dalili ya tano ambayo kwa leo biidhnillahi alkarim taishia katika dalili hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulu nabii alayhi salatu wasallam fi hadithi al-Irbad ibn Sari al-mashhur, katika hadithi al-Irbad ibn Sari ambayo ni mashhur, ambayo inafahamika kabisa na ni mashuhuri kabisa. Wa fihi, na katika hiyo hadithi kuna fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna ya makhalifa wangu waongofu Wenye kuongolewa. Allu alaiha binawajiz, ziumeni hizo sunna za mtume na masahaba kwa magego. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu tahadharini na mambo yenye kuzuka. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila bid'a ni upotevu. Alhadith akhrajahu ashabu sunan wa huwa sahih, wa huwa hadithun sahih. Hadithu ameipokea ashabu sunan ni hadithi ambayo ni sahihi. Wajhu al-istidlal, qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, faqarana sunnata khulafaihi bi sunnatihi, akaambatanisha sunna ya makhalifa wake kwa sunna yake. Yani Allah aliposema tufuate sunna za bwana mtume, akaambatanisha kwamba pia hata sunna za masahaba nazo tuzifuate. Yani tusifuate sunna za bwana mtume tukaacha sunna za masahaba, la, tufuate sunna za bwana mtume na masahaba zote kwa pamoja tuzifuate. Wa amara bitibaiha, na akaamrisha kwamba zote hizi sunna za mtume na za masahaba tuzifate. Kama amara bittibai sunnati, kama mtume alivyoamrisha kufuata sunna zake, na ndio hivyo hivyo tufuate sunna za masahaba. Wa balagha fil amri biha, na akafanya mubalagha na zaidi na zaidi, akakaza kabisa kwamba ni lazima tufate sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata amara, mpaka akaamrisha bi ayu'adhu alaiha binawajiz, akaamrisha kwamba hizi sunna zake mtume na sunna za masahaba tuziume kwa magego, tuziume kwa meno ya magego. Haya meno yanayokuwa yako ndani ya mdomo yanayotafuna nyama, meno ambayo yanakuwa yanatafuna kitu kigumu, yanauma kitu kigumu, meno ya magego. Akaamrisha kwamba tuziume sunna zake na sunna za masahaba, kwa maana tushikamane nazo, tuzishike barabara sunna zake na sunna za masahaba wake. Wa hadha yatanawal ma aftau bihi, na hili linakusanya hata zile fatwa za masahaba hata mmoja mmoja. Wasannau lil umma, na wakawa wameweka utaratibu kwa ajili ya umma. Yani akatokea sahaba akasema kwamba jamani, hii ndiyo tafsiri ya Qur'an, hii ndiyo sharhi ya hadithi, na Uislamu unasema hivi. Yani jambo tunalikuta kwenye Qur'ani, sahaba akatuelekeza kwamba linafanywa hivi, utaratibu wake uko hivi. Jambo tunaikuta katika hadithi, sahaba anatuelekeza utaratibu wake uko hivi au uko vile. Jambo hatujalikuta katika Qur'ani wala katika Sunna, lakini sahaba akatuelekeza kwamba jamani, hili ni katika Uislamu, hili linapatikana katika Uislamu, hili lifanyeni, hili msilifanye. Sisi lazima tufuate kama alivyotuelekeza sahaba. Kwa hiyo maelekezo ya Qur'ani, maelekezo ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya masahaba wala mmoja ni Uislamu, na ndio Uislamu. Yani sisi katika Uislamu asili ni Qur'ani, asili ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ni maelekezo ya yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo ndivyo alivyosema Imam Shafi rahimahullah ta'ala, al-aslu kitabun, asili ni Qur'ani, asili ya kuchukua kwa nani Uislamu ni Qur'ani au sunnatun au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au aqwalu baadhi salaf au maneno ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au al-ijma' au ijma'. Sahaba akisema kwamba jamani, hili jambo ni katika dini, tunafuata, huo ni katika Uislamu. Kinyume cha hapo ni bid'a, kinyume cha hapo ni uzushi. Haya ni maneno yameelekeza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, na pia maneno kama haya haya ameyasema al-Imam Shatibi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam. Na anasema al-Imam Ibn Qudama fi Dhammi Ta'wil, anasema fa amara bitamassuki bi sunnati khulafaihi, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kushikamana na sunna za makhalifa wake, kama amara bitamassuki bi sunnati, kama alivyoamrisha kushikamana na sunna zake. Yani amri iliyokuja kwamba tushikamane na sunna za Mtume ndio amri hiyo hiyo ambayo inatutaka tushikamane na sunna za makhalifa wake.
Wa akhbara anna almuhdathat bid'un wa dalalah, na akabainisha kwamba mambo yenye kuzuka na bid'a, mambo yenye kuzuka ni bid'a na ni uzushi. Wa huwa na uzushi, wa huwa na uzushi na bid'a, ma lam yuttaba'u fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala sunnat ashabihi. Akabainisha kwamba bid'a ni mtu kufuata asiyekuwa mtume, ni mtu kufuata sunna ambazo sio za mtume na taratibu ambazo sio za mtume na taratibu na sunna ambazo sio za masahaba. Umeona maana ya bid'a, shekhi wangu, kama alivyoelezea al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, bid'a ni kufuata sunna ambazo sio za mtume na sunna ambazo sio za masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha baadaye Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith Abdullah Ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah ta'ala akaelezea naqlani muhimmani fi albabi huna, akawa amezielezea hizo an-naql. Insha Allah tabaraka wa taala hizi nukuu tutakuja kuzielezea biidhnillahi al-haq katika darsa itakayofuatia insha Allah tabaraka wa taala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.